Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na interview moja hapa ya huyo mwanamke ambaye ni Pendeza. Mwanamke ambaye ni Pendeza ambaye ameingia katika gumzo la kusababisha mpaka watu wanataka kuuana kwa sababu yake. Lukamba kuweza kumgonga gari Brown kwa sababu ya Pendeza. Kitu ambacho kiukweli watu wengi wameweza kumsakama na kudai kwamba oh, dem bwana hata hana sura ya kugombaniwa na nini, wanaume wanakwama wapi? Lakini wengine wanasema ni pesa, lakini wengine wanasema jamani, hao wenye sura mbaya mnaowaona, lakini kuna vitu ambavyo havielezeki katika mapenzi wanawapatia wanaume mpaka wanapagawa na mwisho wa siku wanaanza mpaka kugombana. Kwa hiyo unaweza ukamwona dada ni mbaya, lakini kumbe ana vitu vyake special ambavyo anavitoa kwa mwanaume mpaka mwanaume mwenyewe anapagawa. So ndio maana ikafikia mpaka hali watu wanagombana kwa sababu ya huyo Pendeza. Amefanya interview na ameweza pia kuulizwa kuhusiana na issue nzima ya yeye kutuhumiwa na Lukamba kuwa amepeleka video zao kwa Mange Kimambi. Unaona bwana, lakini Pendeza amekanusha hilo na kudai kwamba hizo video ambazo ziko kwa Mange Kimambi inawezekana ni za Lukamba na dada wa kazi, kwa sababu Pendeza anasema mimi nilikuwa namwacha Lukamba nyumbani naenda kutafuta pesa kwa sababu yeye Lukamba alikuwa pale kama house boy, kwa hiyo nilikuwa namwacha na house girl. Kwa hiyo inawezekana wote wawili hao house boy na house girl wakawa wanafanya yao kipindi mimi bosi naenda kutafuta pesa kwa ajili yao. Umenipata vizuri. Kwa hiyo anasema ye mwenyewe anatamani kuiona kwelikweli hiyo video ambayo iko kwa Mange Kimambi, lakini anasema sio yeye ambaye amezipeleka, la sio yeye pia ambaye yuko kwenye hizo video, kama ambavyo Lukamba anasema kuwa kwenye hizo video wapo na huyo Pendeza. Lakini pia huyo Pendeza akasema kuwa Lukamba, jamani, tusisahau kuwa ni editor, ni photographer, ni editor pia na videographer. Kwa hiyo inawezekana akatengeneza tu video za kuungaunga zikimuonesha labda akiwa na huyo Pendeza ili mradi tu kumchafua huyo Pendeza, unajua zile. Sasa tumsikilize, alafu nitarudi kukusomea maoni mawili matatu.
Kwamba sorry.
Mimi mwenyewe nasubiri nione. Mimi mwenyewe nataka nione. Unaweza kukuta yule dada wa kazi alinizidi ujuzi, ndugu yangu. Ndio kuna house boy na house girl. Unaweza kukuta muda mimi niko namtafutia hela wanafanya ya kwao.
Saidie.
Yule afu kipindi kingine mnachotokea kujua. Yule ni photographer, ni editor, si ndio? Ni mpiga picha. Anajua editing, anaweza
Hapo hapo hapo. Nimekumbuka jamani hapo.
piga picha.
Pendeza hilo umesema neno.
Umeona eh?
Asija kama jamani.
Asije akawa ameedit. Sha, yaani saizi ndo anaona na sura mbaya, saizi anaona na tumbo kubwa.
Sasa hivi ndo naona sura mbaya.
Yaani jamani, jamani, jamani.
Sasa hivi na tumbo kubwa hilo liko wapi?
Njaa ndio ujue basi njaa ilikuwa inamuweka hapa. Kwa hiyo alikuwa anavumilia vingi, mtoto watu alikuwa anateseka.
Vumilia vingi, alilishwa yule mwanaume, amelishwa, alifanyiwa kila kitu yule mwanaume. Zamani hakuliona hilo tumbo, sasa hivi ndo anaona oh, munilapendeza yule ana sura mbovu, munapendeza yule ana sura babake, munapendeza yule ana tumbo kubwa.
Kwa hiyo anajua anapeleka anaweza kaa anajitumia, ana screenshot.
Tumbo kubwa wapi? Mbona alikuwa anainama mpaka chini kama ana tumbo kubwa? Mbona?
Sasa baada ya kuwa amefanya hiyo interview akaja akasema kwamba hivi Lukamba anatoaga wapi mademu wa namna hii jamani? He jamani. Akaja akasema yani mimi mambo ya kutupiana maneno mitandaoni na mwanaume ambaye hatushawahi kunyanduana siwezi jamani. So hapa yeye anaogopa kweli kweli kutupiana maneno na mwanaume mitandaoni ambaye shawahi kufanya naye mapenzi. Unaona bwana, tayari kweli kweli. So anasema anaogopa, anaogopa, anaogopa kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba
Ikiona kwenye connection tuamini kwamba sio wewe.
huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kama ukitaka kujua ukweli wewe ni mbaya, njoo uwe unapitia comment, wala sio Lukamba peke yake aliyesema kuwa wewe ni mbaya, wewe ni mbaya kweli kweli. Akaja akasema pia kwamba hivi huyo mtangazaji wa kike mbona kama chawa wapendeza. Akaja akasema simpendi Lukamba kwa sababu kwamba kama majini vile. Sasa kwamba ila jamani nyie kwani inaweza kukua bila kupaliliwa? Kwamba nyie kwani inaweza kukua bila kupaliliwa, sijui maana gani huyo. Akaja akasema usione mtu anamng'ang'ania mtu kwenye mapenzi, kuna vitu waga havielezeki.
Yakaja akasema huko sahihi kabisa, watu wako bize na sijui sura mara shepu, hawajui sura na shepu ni vitu vya kutoa mwaliko tu, ila mwisho wa siku performance na homogeneity ndo deciding factors. Yakaja akasema sahihi kabisa, unaweza kumuona mtu mbaya kumbe ni mtamu balaa. Yakaja akasema kuna vitu huwa havielezeki, ungelikuwa mwanaume ningekwambia. Yakaja akasema akili ya mafanikio na kutafuta, sisi wanaume wa sasa wameamua kutojituma, ndio maana wadada mbio kwa wazee. Yakaja akasema videmu vinazidi videmu kwamba kidemu nimekizidi uzuri na kila kitu, sijui wanakigombania nini. Yakaja akasema kumbe wewe naye ni mzuri, nilikuwa sijui. Yakaja akasema pia kwamba huyo wa kugombaniwa sasa anatafuta kwenda mjini kwa nguvu tu. Yakaja akasema pia kwamba asante, nimekupenda. Yakaja akasema pia kwamba mbona kama matatu anakunywa mbona kama matatu anakunywa Kilimanjaro. Yakaja akasema pia kwamba wamtoe makeup kwanza ndo tuanze kumwelezea. Kwa sababu kwamba shida sio ubaya, shida ni black. Demu ana mablack, demu ana kwamba demu mablaki huwa wana ya kwao. Anasema ukishamuonja tu, anasema kwamba kumwacha uwezi. Mimi mwenyewe sijawahi kuchukia kwamba kuchukiwa na ex, kwamba mimi mwenyewe sijawahi kuchukiwa na ex wote wanataka kurudi. Unaona bwana. So hapa pia anajiita Zefin, ni black fulani hivi. Anasema kwamba yeye mwenyewe hajawahi kuchukiwa na ma ex wote waga wanatamani kumrudia. Unaona bwana, ma ex wote wanatamani kumrudia. So anasema siku zote mademu ma black waga na vitu vyao special.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.